Kwa dau hili hata ungekuwa ni wewe usingebaki. Ndiyo, imefichuka kwamba aliyekuwa kocha mkuu wa Yanga Sead Ramovic aliye mbioni kujiunga na CR Belouizdad ya Algeria atavuta mshahara wa kibosi tofauti na ule aliyokuwa akilipwa na klabu ya Yanga. Kocha huyo raia wa Ujerumani alijiunga na Yanga katikati ya Novemba mwaka jana akitokea TS Galaxy ya Afrika Kusini na kuiongoza timu hiyo katika mechi 11 tofauti zikiwamo 6 za Ligi Kuu Bara, 6 nyingine za Ligi ya Mabingwa Afrika na moja ya Kombe la Shirikisho FA. Ameachana na klabu hiyo kutokana na dili la pesa ndefu alilonasa huko Algeria. Duru za kispoti zinasema kuwa mara atakapotua CR Belouizdad inayoshika nafasi ya pili katika msimamo wa Ligi Kuu ya Algeria, yaani Ligue 1, kama alivyoiacha Yanga katika Ligi Kuu Bara nyuma ya Simba, atakuwa akilipwa mshahara wa dola 40,000, karibu shilingi milioni 102 za Kitanzania kwa mwezi, ikiwa ni karibu mara tatu ya kile alichokuwa akikipata Jangwani. Kwa mujibu wa taarifa kutoka vyanzo mbalimbali, Yanga ilikuwa inamlipa Ramovic dola 15,000 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 38 kwa mwezi, kiasi ambacho ni kidogo ukilinganisha na kile atakachopokea huko Algeria. Mjerumani huyo aliyejulikana kama German Machine alikubaliana na ofa ya CR Belouizdad na alitarajiwa kutua Algeria kuanzia Jumatano kwa ajili ya kutambulishwa rasmi kama kocha mpya wa timu hiyo. Ramovic atachukua nafasi ya Abdelkader Amrani aliyekuwa akiongoza timu hiyo, lakini alijiuzuru kutokana na matokeo mabaya aliyosababisha timu yake kushindwa kufika hatua ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa. Ramovic naye alikwama kuivusha Yanga kutinga robo fainali katika michuano hiyo. Ripoti kutoka Algeria zinaeleza baada ya kumalizana na Yanga, Ramovic na msaidizi wake Mustafa Kodro walianza mara moja taratibu za safari, kwani tayari walikuwa na tiketi za ndege. Hata hivyo, CR Belouizdad imeilipa Yanga fidia ya kuvunjwa kwa mkataba wa kocha huyo, ambapo inasemekana wametoa zaidi ya dola 50,000, zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 127 kama fidia hiyo. Taarifa kutoka kwa gazeti la Anahari zinaeleza kuwa hatua ya kumshawishi Ramovic kuhamia CR Belouizdad ilianza wiki chache zilizopita baada ya kocha aliyepita kushindwa kuiongoza timu hiyo kutinga robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Hii ni baada ya CR Belouizdad kushika nafasi ya tatu katika kundi C ikiwa na pointi 9 nyuma ya Al Ahly yenye pointi 10 na Orlando Pirates yenye pointi 14. Kwa sasa CR Belouizdad inashika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi ya Algeria ikiwa na pointi 26 nyuma ya Mouloudia Alger kwa tofauti ya pointi 2 tu. Ramovic anatarajiwa kuiongoza benchi la ufundi la CR Belouizdad katika mchezo wa fainali ya Super Cup dhidi ya MC Alger wikendi ijayo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Mimi ni Jesse Tunuka wa Mwananchi Digital.